Bana, mambo vipi?
Bomba mkubwa ni aje mzee wangu?
Fresh sana. Majina yako nani?
Yule yule anaitwa HBHTZ, yule mwana Yanga, kerere CHAWA YANGA.
Bana, jana kwenye mechi yenu mmeshinda, kilichokufurahisha ni nini?
Yaani kuna hayo magoli anapigwa ma free header, unaweza useme ni enzi ya kina Ronaldo de Lima au kina Beckham, watu wanaruka ma free header. Hawajali kuna kiatu, kuna sura, kuna nini.
Jana Mayele amefunga pia na Musonda. Tuambie kuhusiana na magoli yote mawili.
Hili ni mazuri. Na kikubwa kwetu si kwanza tulikuwa tunahitaji pointi hizi tatu tu, ndio tulikuwa tunataka kwetu pointi tatu ndio kitu cha muhimu. Zile nyingine ni mbwembwe tu. Nawaambia tu hivi, nikikuwekea Mayele, nikikuwekea Musonda, nikikuwekea Mzize, wewe unakufa. Yaani unakufa. Unajua unakufa. Sasa utakuja kusikia marehemu ameomba msamaha. Utasikia kesho kuta si mwezi wa 4. Hiyo ni Yanga, Yanga JSM baba. Napiga piga. Alafu sasa niwaambie ukweli kabisa, wanisikie kabisa kabisa, sio kwa na picha. Yaani ile kombe la ligi ni kelele tu tunalitaka. Umeona? Hiyo Azam sijui nini kwa president tuna kelele tu. Sisi tunataka shirikisho sasa hivi tulete Bongo hapa. Au vipi? Shirikisho ndo tunaitaka sisi tulete nyumbani Bongo hapa.
Bana, fresh sana, tukumbushe majina yako.
Naitwa HBTZ, HB Yanga, CHAWA WA YANGA, Kerere wa Yanga.